Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kuendelea kutoa matibabu bure kwa wagonjwa wa homa ya ini nchini. ATCL na Kenya Airways washirikiana kuimarisha sekta ya anga. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Israel laua watu 12 Gaza. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Ruvuma. Katika jitihada za kupambana na kukabiliana na ugonjwa wa homa ya ini nchini na kwenda sambamba na malengo ya shirika la afya duniani WHO ya kutokomeza homa ya ini ifikiapo mwaka 2030, serikali kupitia Wizara ya Afya imesema itaendelea kutoa huduma za matibabu bure kwa wagonjwa watakaobainika kuwa na homa ya ini. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane naye Innocent Horomo.
Kauli hii ya serikali imetolewa na waziri mwenye dhamana ya afya nchini Jenista Mhagama wakati wa maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani yaliyofanyika mkoani Ruvuma. Waziri Mhagama amesema kuwa mbali na matibabu kutolewa bure, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na maambukizi mapya ya homa ya ini, ikiwa ni pamoja na utoaji wa chanjo bure ya homa ya ini aina ya B kwa watoto wachanga na wale wenye umri chini ya miaka 5, huku kwa upande wa watu wazima chanjo hiyo hutolewa kwa kuchangia gharama kidogo ambayo hutolewa vituo vya afya nchini.
Lakini ninaomba hapa nisisitize, matibabu ya homa ya ini hufanyika kulingana na aina ya maambukizi. Na ninaomba nichukue nafasi hii katika jukwaa hili la leo, kila Mtanzania atakayekutwa na kugundulika na tatizo la ugonjwa wa homa ya ini, serikali yetu ya awamu ya sita inatoa matibabu hayo bure. Hakuna Mtanzania atakayegharamia hata senti 5 katika kupata matibabu ya homa ya ini ndani ya taifa letu. Chanjo ya homa ya ini aina ya B hutolewa bila malipo yoyote kwa watoto wachanga wote nchini Tanzania. Kwa watu wazima inatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa utaratibu wa kuchangia kidogo.
Aidha, Waziri Mhagama amesema kuwa kwa mujibu wa utafiti na takwimu za homa ya ini nchini kwa mwaka 2022-2023 kumekuwa na kushuka kwa kiwango cha maambukizi ya homa ya ini inayosababishwa na virusi aina ya B kutoka asilimia 4.0 kwa mujibu wa utafiti wa hali ya ukimwi ya mwaka 2016-17 hadi kufikia asilimia 3.5 kwa mwaka 2022-23.
Kwa mwaka 2022-2023 ni asilimia 3.5 kwa homa ya ini inayosababishwa na virusi vya aina ya B na asilimia 0.2 kwa virusi vya homa ya ini vinavyosababishwa na aina ya C. Na hii maana yake ni nini? Viashiria vyote vinaonyesha ushamiri huo umeshuka kutoka takwimu za utafiti wa hali ya ukimwi kwa mwaka 2016-17 ambapo ilikuwa ni asilimia 4.0 kwa homa ya ini uambukizo wa virusi vya aina ya B na asilimia 1 kwa homa ya ini inayoambukizwa kwa virusi vya aina ya C.
Mwaka 2022 na 2023 kiwango cha maambukizi ya homa ini katika mkoa wa Ruvuma kwa watu wenye umri wa kuanzia miaka 15 ni asilimia 2.0, sawa na watu wawili katika kila watu 100. Hii ni sawa na watu zaidi ya 24,000 Ikiwepo wanaume 17,000 na wanawake 7,000.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani kwa mwaka 2025 ni ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini, huku kwa mujibu wa taarifa ya shirika la afya duniani WHO ya mwaka 2022 zinaonyesha kuwa watu milioni 254 walikuwa wakiishi na homa sugu ya ini aina ya B duniani, huku maambukizi mapya yakifikia watu milioni 1.2 kila mwaka na watu milioni 1.1 hupoteza maisha kutokana na homa ya ini kila mwaka.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge amewataka watumishi wa umma kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii na weledi, ikiwemo kuweka misingi ya kusikiliza na kutatua kero zinazowakabili wananchi na kusimamia fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Taarifa iliyoandaliwa na Victor Masangu inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Kunenge ameyasema hayo wakati wa kufungua kikao kazi kwa watumishi 600 wa halmashauri ya manispaa ya Kibaha, ambapo amesema kwamba viongozi kuanzia ngazi ya chini wanapaswa kuweka utaratibu mzuri wa kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi sahihi pasipo upendeleo na kuzingatia sheria na taratibu za nchi.
Mimi mkuu wenu wa mkoa, akija mwananchi ana changamoto kwenye wilaya halmashauri au wilaya ya Kibaha, tamuuliza ni wapi, atasema halmashauri ya manispaa. Ili nimjibu mgogoro wake, lazima nyinyi muwe mmeshaufanyia kazi, vinginevyo mimi napiga ramli. Mkiona watu wamejaa kwenye ofisi zetu hatuwajibu, ni kwa sababu the machinery is not working properly. Nimwambie wewe una haki, wewe hauna, si lazima mmeshachambua, mmeangalia sheria na document, ndio mnaambia RC. Mimi nitaamua, najua. When you are working in the local government, you are closer to the people. You look on their eyes and hearts. You are there to serve.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kibaha mji, Dr. Rogers Shemwelekwa, amesema katika kuboresha na kuongeza ufanisi wametenga kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kununua magari 6 kupitia makusanyo ya mapato ya ndani, huku akimpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha za miradi ya maendeleo.
Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya utatuzi wa changamoto za wananchi kwa kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta zote. Na tukuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kibaha tuko na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nao baadhi ya watumishi wa manispaa ya Kibaha mjini ambao wameshiriki katika kikao kazi hicho wamesema mafunzo na ujuzi waliopatiwa watakwenda kuyatumia vizuri katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kikubwa tumeangalia mafanikio ambayo tumeyafanya kwa kipindi cha mwaka wa fedha ulioisha, na tumeona maeneo ambayo hatukufanya vizuri kwa mwaka wa fedha uliopita, sasa tunaenda kuyafanya kwa mwaka wa fedha 25/26.
Mafunzo haya ambayo yamekuwa yenye tija kwetu, tumejifunza vitu vingi sana. Binafsi nimeweza kupata mwongozo ambao kama tunavyoenda kuanza mwaka mpya wa serikali, imekuwa ni chachu katika kuenda kuifanya kazi yetu na kuwajibika mimi kama mhasibu. Lakini pia tumejifunza vitu vingi kuhusiana na maadili, mienendo ambayo yananipasa mimi kama mtumishi wa umma katika kuenenda na kuitumikia jamii yangu na kuleta tija kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimsapoti mheshimiwa wetu Dr. Rais Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kile ambacho sisi kama watumishi wa umma tumetumwa na kuaminiwa na serikali yetu.
Kikao kazi hicho cha siku mbili kimewashirikisha watumishi wapatao 600 wa halmashauri ya manispaa ya Kibaha, ambapo wamefundishwa mada mbalimbali ikiwemo suala la uwajibikaji, usimamizi wa fedha, kuwajengea uwezo katika kuongeza vyanzo vipya vya mapato na namna ya kusimamia miradi ya maendeleo.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi linawashikilia watu 6 akiwemo mwenyekiti wa kijiji na kitongoji kwa tuhuma za kushirikiana na sungusungu kufanya ukatili kwa wanawake wawili, huku mmoja akidai kuchapwa fimbo mbele za watu akiwa amefungwa macho na miguu kisha kuombwa fedha kiasi cha shilingi 600,000. Taarifa zaidi na Neema Hussein kutoka Katavi.
Akizungumzia tukio hilo kwenye kikao kilichowakutanisha wenyeviti wa vijiji, waganga wa tiba asili pamoja na viongozi wa jeshi la sungusungu, mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga amesema huo ni ukiukwaji mkubwa wa sheria na kuongeza kuwa watu hao watakuwa mfano kwa wengine wenye tabia kama hizo.
Tumekamata watu 6: mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, mtemi, kamanda, katibu na wajumbe wengine 6 kwa kosa la kumpiga mwanamama bakora hadharani, pamoja na siseme hadharani kwamba tu ni hadharani, kumpiga fimbo. Hiyo ni ukatili wa kijinsia, na kwenda kupora mbuzi 5. Wote hawako ndani, na niwaambie OCD, simamia kesi hii iende mahakamani na mahakama iamue. Kama watashinda hewala, lakini roho yangu itakuwa kwatu, nimeshafikisha, nishatimiza wajibu wangu. Kumpeleka wapi? Kwa msihangaike. Yaani wale fungeni nini? Mjadala nao. Hawa watakuwa mfano.
Kabula Masanja na Esther Luhende ni wanawake waliofanyiwa ukatili huo. Wamesema mbali na kipigo alichopata Kabula, aliombwa fedha kiasi cha shilingi 600,000.
Wakanifunga macho na kunifunga miguu, wakanipiga piga piga, wakaniamurisha niwape hela 600,000. Nikasema mimi 600,000 sina, ila wakawa wamenibana tu nifanyaje, nitoe ile 500,000. Sasa nikawaambia 500,000 sina, nitawapa mbuzi watano. Kesho yake tarehe 20 wale mbuzi waliletwa pale kwenye umati wa sungusungu, wale mbuzi waliwachinja, wakawa wamejikusanya tu wengi, wakawachinja wale mbuzi, wakawa wamewasha na moto, wakawala wale mbuzi kwa kuwachoma. Walivyomaliza kuwala wale mbuzi, wakaniambia mama, tunaomba utuondokee hiki kijiji.
Wameniita kwenye ofisi ya sungusungu, nimeenda wakaniambia kwamba wanakudai 300,000 na wanadai warudishiwe 1,500,000. Nikalikataa hilo deni maana mimi silielewi. Sungusungu hiyo iliwaita wafanyabiashara wote wa minyoso, wa kwenye mahoteli, wafanyabiashara wa maduka waliwaita, wakaenda kuambia kwamba hiyo kaa tumeitenga, msihudumie kitu chochote, tumeshaitenga kabisa.
Na haya ni maoni ya wananchi kuhusu uwepo wa jeshi la sungusungu katika kijiji chao.
Serikali mimi naiomba kwa kweli, mimi siwezi ngaficha sungusungu yetu hapo inatusumbua na ni shida sana kwetu, sio msaada, ni shida. Ninaomba tu sungusungu, serikali tusaidie, tusiwe na sungusungu pale serikali nani kijiji chetu pale.
Kupitia kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga amewataka waganga wa tiba asili kutopiga ramli chonganishi hasa kipindi hiki cha uchaguzi na kupelekea kuhatarisha amani ya wilaya na taifa kwa ujumla.
Asante sana Neema kwa taarifa hiyo. Tanzania imeeleza kuwa ipo tayari kwa ajili ya kuwezesha wananchi kunufaika na fursa za akili unde, ikiwemo kuwa na mifumo na miundombinu itakayolinda faragha na usalama wa taarifa binafsi wakati wa matumizi ya akili unde. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya serikali katika jukwaa la kwanza la wadau wa akili unde linaloendelea kufanyika nchini likihusisha wataalamu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Estonia, Uingereza, Ujerumani pamoja na mataifa jirani ya Afrika Mashariki, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundwe Moses Masaga amesema utayari wa Tanzania unatokana na kuwekwa kwa sera na kanuni bora ambazo zinalinda usalama na faragha ya data sanjari na taarifa binafsi za watumiaji wa akili unde.
Jambo lililokuwa la msingi ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kupata faida za akili unde. Akili unde, tofauti na watu wengine wanavyosema kwamba ina athari, ina fursa nyingi sana kuliko zile athari chache ambazo watu wanazizungumzia. Kwa hiyo watapata fursa nyingi, lakini haya mapinduzi ambayo tunayafanya, tunaangalia katika masuala ya ustadi wa watu kwenda kutumia akili unde ambao ni kwa Kiingereza wanasema digital skills, masuala ya usalama wa mifumo ya akili unde, jinsi ya kumlinda mlaji, masuala yote yanayohusiana na taarifa binafsi na mambo yote ya faragha, kwa sababu haya yote ndio yanajenga kile kitu ambacho tunakiita imani ya watu kutumia hii mifumo. Kwa Kiingereza wanasema trust, ni ya msingi.
Pia huduma za mawasiliano ziweze zikawafikia Watanzania wote, kwa sababu bila huduma za mawasiliano itakuwa ni vigumu kuwafikia watu wote na waweze kupata faida kubwa hizi za akili unde.
Kwa upande wake, Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni, amesema utayari wa Tanzania katika matumizi ya akili unde unachagizwa na ujio wa mikakati na miongozo inayolinda maadili ya Mtanzania katika matumizi ya akili unde.
Sio kwamba tuko nyuma. Teknolojia siku zote hairudi nyuma, inakimbia. Wewe ukianza kuvuta miguu, wenzako watakuacha, alafu unaweza ukapotea. Kwa hiyo huwa siku zote tunasema kwamba lazima tukimbizane nayo inavyokimbia, na kama taifa tumeshaanza kufanya hivyo. Sasa hivi tunakuja na National Artificial Intelligence Strategy ya kitaifa kama mwongozo mahususi wa kuja kuongoza nchi nzima, tunaenda vipi tunapoingia kwenye masuala ya AI. Wabunifu wetu wafanye nini wanapoanza kutengeneza vitu vinavyohusiana na AI? Watumiaji watalindwa vipi kuhusiana na vitu vinavyofanyika na AI? Lakini tumekuja na National AI Guidelines, ile miongozo kwa kila taasisi ya serikali na umma, jinsi gani amini ya umma na kibinafsi, jinsi gani wanapoanza kujiingiza kwenye masuala ya AI, mambo gani wayazingatie. Lakini vile vile hili litapelekea masuala mabadiliko yetu ya sheria zetu, kanuni zetu mbalimbali zitakuja kubadilika kadri muda unavyozidi kusogea, baada ya haya kupita na kufanyiwa kazi vizuri. Kwa hiyo sisi tunakimbizana nayo, hatutaki kusema kwamba tubaki nyuma, na hii mnasema ibukia, lakini sio ibukia kihivyo.
Nao baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo wamesema jukwaa la akili unde litasaidia wadau hao kuweza kupata maarifa na ujuzi mpya na kuja na mikakati ikiwemo mapendekezo ya uwepo wa sheria na kanuni kwa ajili ya kusimamia matumizi ya akili unde.
AI inaweza katumika kwa vizuri na kwa vibaya. Sasa hivi wadukuzi, watu wa matendo ya kihalifu mtandaoni pia wanatumia AI kujifunza namna ya kudukua kisasa zaidi. Kwa hiyo just as AI inazidi kukua na kutusaidia vitu chanya, lakini pia kuna hiyo element kwamba pia watu wadukuzi wanatumia AI kuzidi kudukua. Kwa hiyo ni tunaita double edged sword, mkuki ambao unakata kote kuwili. Kwa hiyo ili tuweze kutumia AI vizuri lazima iwe governed. Kwa kuna mwongozo wa kutumia hii AI ili isije ikatumika kwa vibaya.
Kuna haja kubwa, na sio Tanzania tu, dunia kwa ujumla, kupitia baadhi ya mabaraza kama World Economic Forum yamekuwa yakianzisha hizi sheria na baadhi ya kuangalia na magari ambayo inaweza kudhibiti. Ukiangalia vile vile kuna sheria kabisa ambazo zimeweza kuanzishwa na mabaraza ya Umoja wa Mataifa kuangalia jinsi gani ambavyo yanadhibiti, lakini vile vile sio kudhibiti tu, kuangalia jinsi gani ambavyo inasaidia hizi teknolojia kurahisisha mambo mengi sana. Sasa ukiangalia artificial intelligence sio kwenye masuala ya teknolojia tu, hata kwenye kilimo, afya. Tumesikia juzi kuna baadhi ya nchi wameanza kutumia madaktari wa maroboti ambayo yanaweza katibu baadhi ya magonjwa kama kansa, ambako kwa kiasi kubwa hawa madaktari waongeza kushindwa. Lakini sio kwenye elimu. Nchi kama China wameanza kuwafundisha vijana wao kuanzia elimu za awali kabisa, yani zile nursery school, wameanza kuwafundisha kuhusu matumizi, kwa sababu unajua ni ndio the future.
Katika hatua nyingine, pembezoni mwa jukwaa hilo la akili unde, Tanzania na Urusi zimesaini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya TEHAMA sanjari na ukuzaji uchumi wa kidijitali. Wakizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Moses Masaga akiwakilisha serikali ya Tanzania pamoja na mwakilishi wa serikali ya Urusi anayeshughulikia masomo kwa bara la Afrika Andre Maslov wamesema ushirikiano huo utawezesha mafunzo, ufanyaji utafiti na kuendeleza sekta ya teknolojia na kukuza matumizi ya TEHAMA ikiwa ni katika kukuza uchumi wa kidijitali.
Tutakaa kwa pamoja kwamba tutaplani wanasema mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa wataalamu wetu wanaomaliza vyuoni kwenda kupata internship kwa nchi ya Urusi na wataalamu wao kuweza kuja Tanzania. Kwa hiyo haya makubaliano yanaleta tija kwa wanafunzi wetu. Wote sisi tunafahamu uwezo wa kitaalamu ambao nchi ya Urusi inayo katika mambo mengi, haswa katika ile eneo ambalo taasisi yangu inahusikana nayo. Kwa hiyo wanafunzi wataguswa katika kufanya internship sehemu mbalimbali.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linachunguza matukio mawili ya kifo cha Ephraim Mapore mwenye umri wa miaka 47, raia wa Zimbabwe ambaye alikuwa ni meneja wa kiwanda cha kusindika tumbaku Alliance One pamoja na Alfred Laurent Rubokoza. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SSP Alex Mkama, amesema marehemu aliugua ghafla na kuzidiwa akiwa njiani akitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro akiwa ndani ya gari la ofisi.
Jeshi la Polisi pia mkoa wa Morogoro linachunguza kifo cha Ephraim Mapoore. Huyu ana umri wa miaka 47, ni raia wa nchi ya Zimbabwe, lakini ni mkazi wa Kigurunyembe. Huyu ni mfanyakazi na meneja wa kiwanda cha kusindika tumbaku kinachojulikana kwa jina la Alliance One. Hii tukio la kifo chake limetokea Julai 27, 2025 jioni wakati akiwa anasafiri kutokea Dar es Salaam akirejea mkoani Morogoro. Marehemu alikuwa akisafiri kwa kutumia gari la ofisi yenye namba za usajili T 439 ECA aina ya Toyota Land Cruiser VX likiendeshwa na Shabani Amani Kanyamala mwenye umri wa miaka 66. Huyu ni dereva mkazi wa Kinguruila, ambapo akiwa njiani kwa ghafla aliugua na kuzidiwa.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limetoa wito kwa wananchi kujenga tabia ya kufuatilia changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo msongo wa mawazo.
Natoa wito tu kwa watu wote kujenga tabia ya kufuatilia changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo msongo wa mawazo wa ndugu zao au familia zao. Aidha, tumekuwa na matukio haya ya watu wanaosafiri kupata changamoto za kupoteza maisha safarini, na penyewe tunatoa wito tu au shauri kwamba kujenga tabia ya kushughulikia changamoto hizo za kiafya kabla ya kuanza kusafiri kwenye vyombo hivi ambavyo tunaviona na baadaye kupelekea kupoteza maisha kama ambavyo tumeona.
Asante sana Shukuru kwa taarifa hiyo. Serikali imetatua kero ya kukatika kwa umeme mara kwa mara katika wilaya Makete ambapo imewatesa wananchi kwa zaidi ya miaka mitatu kwa kufunga mtambo wa kurekebisha kiwango cha umeme AVR unaotoka mjini Njombe na kuingizwa kwenye matumizi ya watu mitaani ili usiendelee kusababisha hasara ya kuunguza mali majumbani na maeneo ya uzalishaji mali. Taarifa ya Ibrahim Mlele kutoka Njombe inaarifu zaidi.
Mkuu wa wilaya Makete Kissa Gwakisa Kasongo akizungumza mara baada ya kukagua zoezi la ufungaji wa mtambo huo katika kijiji cha Ikonda ambalo limefanywa na wahandisi kutoka TANESCO, amesema kufungwa kwa mtambo huo wa kurekebisha umeme kunakwenda kumaliza kabisa kero ya kukatika kwa umeme na kuunguza mali za watu majumbani ambayo imewatesa kwa muda mrefu, na kisha kushindwa kuzuia hisia zake kwa mkurugenzi wa TANESCO kwa kuchukua hatua hiyo, kwani miji ya Ikonda, Iwawa na Matamba ndiyo iliyoathirika zaidi.
Mjulisha mkurugenzi mkuu wa TANESCO Kaka Twange kwamba Makete tuna changamoto, tunahitaji tu kifaa kinaitwa AVR. Leo tunavyoongea hapa, injinia amenihakikishia ifikapo tarehe 30 siku ya Jumatano kifaa hiki kitakuwa kimemaliza kufungwa na kitakuwa kimewashwa. Nina matumaini makubwa sana kwamba kero ile kubwa wananchi ya umeme kukatika katika, watu wanashindwa kufanya kazi kwa mwendelezo kwa sababu anaanza kazi umeme umekatika, umeme umerudi. Watu wengine pia wanasema wanashindwa kufanya kazi za viwandani, lakini kikubwa ni usalama. Wote mnatambua usiku kukiwa kuna taa tofauti na kukiwa na giza.
Awali wakieleza ukubwa wa tatizo hilo na athari walizozipata wakazi wa Makete akiwemo Nixon Sanga, wamesema viwanda havikufanya kazi ipasavyo na kwamba hata suala la usalama wa raia na mali zao nyakati za usiku lilikuwa tatizo, hivyo wanaishukuru serikali kwa mtambo huo.
Tatizo lilikuwa kubwa kwa takriban karibu miaka 3 hivi. Mara nyingi umeme unakatika, unarudi unakata, unarudi unakata, baadaye watu asilimia kubwa tulikuwa tunakaa wakati giza muda mwingi.
Tunashukuru serikali kwa sababu hata tukiwa saluni unaenda umejitolea ukapendeza, unafika kule umeme unakatakata, inakuwa changamoto.
Na zaidi sana ilikuwa ni katika kutia hasara kwenye vitendea kazi, kwa mfano wale wenye mashine.
Kwa upande wa timu ya mafundi wa TANESCO kanda ya Nyanda za Juu Kusini na mkoa wa Njombe wakiongozwa na meneja wa TANESCO Makete mhandisi Yeriko Matende, wamesema baada ya kusikia kilio hicho wamelazimika kufata mtambo huo Kigoma na kwamba ifikapo Julai 30 utakuwa umefungwa na tatizo la kukatika kwa umeme litabaki kuwa historia katika wilaya ya Makete.
Ikishafika kuanzia saa 2 kuna baadhi ya mita zilikuwa zinazima Kwa sababu umeme umepanda sana, lakini kuna wakati kuna mita zilikuwa zinazima kwa sababu umeme umeshuka, kwa maana ile nguvu tunayoisafirisha ile voltage. Lakini kifaa hiki sasa kinaenda sasa kukaa katikati kwa ajili ya kubalance sasa.
Kilichotuleta hapa kazi ni hiyo ya kuinstall hiyo AVR, na ni kweli tumeenda kuichukua huko Kigoma, na imani yetu badala ya kusikia matatizo yenu watu wa huku, tuna imani tarehe 30 Mungu akipenda tunaweza kuiwasha.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa moja ya nyenzo kubwa kwa wanafunzi wanaohitimu elimu yao katika ngazi mbalimbali nchini ni kuwa na nidhamu, kuzingatia elimu walioipata na kuifanyia kuwa fursa ya kujiendeleza kitaaluma na kimaisha. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha na somo hapa studio.
Kauli hiyo imetolewa na Veronica Malia ambaye ni afisa elimu wa kata ya Msigani wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mahafali ya 22 ya shule ya msingi St. Anne Marie iliyopo wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo amewataka wanafunzi hao kwenda kuyafanyia kazi yote waliofundishwa shuleni hapo.
Kubwa sana kinachoangaliwa ni nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, mengine yote yanaweza yakawezekana, lakini pasipo nidhamu huwezi kuzingatia kile ambacho mwalimu anakufundisha, na hata wazazi wakikuelekeza hutazingatia. Nidhamu imebeba ni jumla ya mambo yote. Kwa hiyo hata ufaulu wa mwanafunzi unazingatia nidhamu ambayo anayo huyo mwanafunzi. Kwa hiyo itampelekea na yeye ataweza kusikiliza vizuri darasani na ataweza kufanya vizuri katika masomo yake, na hatimaye tutapata Watanzania walioelimika wa kuweza kuendeleza nchi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya msingi St. Anne Marie Josephine Lukanazia amewasisitiza wanafunzi 162 waliohitimu kutambua kuwa bado wanayo safari kubwa ya elimu, hivyo wana wajibu wa kuendelea na elimu katika ngazi inayofuata, kwani ndiyo msaada katika maisha yao ya baadaye.
Wamehitimu, hawajamaliza kusoma, hawajamaliza, ndo kwanza safari ya elimu inaanza. Kwa hiyo bidii waliokuwa wakionyesha hapa wakaifanye mpaka watakapofika viwango vya juu vya elimu. Kwa wanaobaki, mimi nawataka tu wawe watoto wenye nidhamu, kwa sababu performance na discipline huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo wakiwa na nidhamu nzuri wanafanya vizuri. Jamii na yenyewe ishiriki kwenye kulea watoto. Kwa hiyo sisi tukiwa shuleni tunalea, na jamii pia ishiriki katika kuwaweka watoto katika njia zinazopaswa. Wasiachie tu mwalimu, kwa sababu mwalimu anafundisha, analea, lakini pia mama au baba ni mlezi, lakini pia naye ni mwalimu kwa namna yake.
Nao afisa udhibiti ubora wa shule ya manispaa ya Ubungo Arodia Ndumbaro na Lilian Mbwambo, afisa uhusiano shuleni hapo, wamekuwa na haya ya kusema.
Wahitimu wa leo wamefundishwa mambo mengi sana. Kwa hiyo wakayatumie haya waliofundishwa, haya waliojifunza. Wamejifunza mambo mengi ikiwemo pamoja na ujuzi mbalimbali. Ujuzi waliopata wakautumie katika kuendeleza elimu. Wengine wakitoka hapa wataendelea na mkondo wa amali na wengine wataendelea na mkondo wa jumla. Mkondo wa amali, masuala ya ufundi, masuala ya VETA, huko ndiko wanakopata ujuzi. Kwa hiyo wengine waende huko, tunatoa wito pia wajifunze masuala ya ujuzi VETA, wajiunge na VETA huko ambako watapata ujuzi na watautumia moja kwa moja, manake huko ndiko ambako mwanafunzi anajifunza kujiajiri badala ya kutegemea tu kuajiliwa.
Siku ya leo tunasherehekea mahafali ya darasa la saba. Nawapongeza sana kwa kuhitimu siku ya leo. Lakini huu ni mwanzo tu wa elimu yao, bado wana safari ndefu. Na washauri waendelee kuzingatia masomo yao mpaka pale watakapomaliza elimu zao za juu.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
ATCL na Kenya Airways washirikiana kuimarisha sekta ya anga.